Simba Day na Yanga Day ni kwamba hata wasanii waliowatumia pia ni wasanii ambao ni maadui. Hiyo iko wazi, japo of course MBOSSO na Zuchu hawako sawa na hilo linajulikana, ila tu kwa sababu wao wenyewe hawataki kutengeneza mataharuki.
MBOSSO na Zuchu Maadui.
Utamwona MBOSSO anakwambia no, mbona mimi naongea naye, nimechat naye jana, sijui nini, alikuja siku kunisupport, sijui alikuwa yuko busy, sijui anakuja kunisupport kwenye launch yangu, lakini wale hawako sawa kwa sababu ambazo zilimpelekea MBOSSO kuachana na WCB zinahusishwa na Zuchu, umeelewa?
Na Zuchu.
Na bado sisi Mashirado ndio sababu tumerudi mzigoni, kwa hiyo tutawaletea ukweli wa kuhusiana na hilo. Kwa hiyo pamoja na hizo fununu fununu ambazo zinaendelea, and then wako mmoja ipo Yanga Day, mmoja Simba Day. Ushindani lazima uwe mkubwa. Zuchu kajitahidi kwa kiasi chake. Naweza nikasema show yake aliyofanya Nairobi kule ilikuwa ni kali zaidi kuliko show ambayo amefanya Yanga Day.
Yanga Day. Kweli?
MBOSSO amefanya kwa ukubwa, na hii sio kwa sababu labda mimi sijui ni Simba, mi Simba, mi Simba au Yanga sijui, mi Simba, lakini MBOSSO amefanya kwa ukubwa kwa sababu MBOSSO ameifanya show yake kiproduction zaidi, amefanya pre na post na manini, yani kajiandaa, yani amejipanga, alafu ile kitu imekuwa kama ni ametengeneza kama ile movie fulani hivi, kama ambavyo alivyotumia hiyo idea ya Mad Max, umeelewa?
Kajipanga.
That was amazing kwa sababu hakuna mtu alitegemea kwamba kumbe hii kitu hadi pale alivyotuonyesha ile clip alijaribu kudondoka nini, alikaribia kudondoka, I mean alidondoka baharini wakati ana shoot ile kitu, hakuna mtu alitegemea kwamba ilikuwa ni project ya Simba.
Simba ya.
You understand? Alifanya amazing sana na ile kitu inaonekana kabisa budget yake ni kubwa.
Sana.
Umeelewa? Na ilikuwa ina continuity, ina mwendelezo, ni hatua kwa hatua mpaka anafika na nili wewe hatari ile kafungwa kwenye minyororo barabarani nzima balaa.
Balaa.
Yule mwingine kaingia na maboga pia naye kajitahidi, lakini ndio hivyo.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, Kamanda Mzimkavu, performance ya Zuchu wewe kupendezwa nayo?
No, mimi sikupendeza nayo kwa sababu hapana kwa kweli. Yaani hawakulipangilia.
Mambo kutoka kwa maboga wewe kupenda kabisa.
No, sasa kwa nini maboga? Why maboga? Serious. Like serious, why maboga? Eh?
Si creativity.
Kwa lakini sawa, lakini ndo liwe boga. Sio kweli.
Lakini ilibadilika badilika na seti zingine akaenda huko akaenda
No, yani kuna vitu ambavyo vingekuwa vinawezekana kufanyika ile siku pale, wangevifanya Zuchu kwa idea fulani na angefanya kwa ukubwa mno, lakini sio vile. Ndio maana nakwambia show yake aliyofanya ile kafu sijui ile nini ya uwanjani kwa mpira kafu something na kule Kenya.
Kenya Chani ilikuwa.
Nini chani? Chani tuhitaji na sisi tunalihitaji soko kwa namna moja au nyingine kuendelea kulihudumia soko la umbea na burudani kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya kukaa vikao kadhaa na nini na nini, tukasema bwana, why not? Waambie wenzetu wenyewe wametumisi vile vile.
Okay.
Alafu bado umbea hujatendewa haki kama inavyopaswa. Kwa hiyo ndio maana tukasema okay, ngoja turudishe jambo letu, umeona, ili mradi na jambo letu inamaanisha jambo la kwetu sisi na jambo la wambea wenzetu. Kwa hiyo linakuwa ni jambo letu. Kwa hiyo tumeamua tulirudishe ili mradi watu wa enjoy.
Ukizingatia nyinyi ndio waasisi wa umbea.
Sisi ukizingatia kwamba ni waasisi wa umbea au niseme ni waanzilishi wa hili jambo linaloitwa umbea. Wakati huo ilikuwa sio rahisi mtu, unajua ile bwana umbea alafu mtoto wa kiume nini na nini, alafu unajua ile mastaa kuwafuatilia, unajua zile washoshazoea zile zinafanyika mbele huko ma TMZ nini.
Sio rahisi.
Kwa sisi tulipokuwa tumeanza ilikuwa of course ilikuwa ni kuna changamoto nyingi zilikuwepo, lakini mwisho wa siku watu wakaona mbona hii kitu kama vile ndio yenyewe.
Ndio wenyewe.
Yes, na ndio mpaka hapa ambapo tulipo. Of course tunawapa big ups wale wengine wote wanaofanya walioamua kufanya umbea baada ya sisi kurasimisha na wanaendelea kufanya, tunawapa big ups na naamini kwamba kwa pamoja tutaweza kuburudisha taifa letu na Afrika, dunia kwa ujumla.
Nakumbuka mara ya mwisho mlikuwa mnatengeneza taharuki mpaka mnaenda mapolisi mawapi, wasanii wanachukia yale mambo na nini. Safari hii nao vipi? Mmejipangaje kwenye hizo taharuki mmejizuia?
Sasa na unajua sasa, unajua hizo taharuki ni ngumu kujua tutakuwa tumejipangaje, kwa sababu ni vitu ambavyo huwaga vinatokea kutokana na matokeo ya ugumu wa kazi. Umeona, kuna umbea mwingine unafanya alafu unakuwa too risky, mwingine unafanya, mwingine anakuwa ana mind, unaona, naona kama umemdhalilisha, wakati nia yetu sio kudhalilisha. Kwa hiyo unakuta ndo kama hivyo tunaburuzana huku na huku, lakini niseme tu kwa ndugu zetu especially mastaa, sisi sio watu wabaya. Umeona, sisi lengo letu ni kusema tu ukweli wa jambo jinsi lilivyo.
kutafuta suluhu, umeona, na hivyo. Kwa hiyo tusifikege huko. Sisi ni wao na wao ni sisi. Hivyo.
Na kuhusiana na tasnia, wasanii, stori zao kama hivyo zote zinaingia kule kwenye Shilawadu. Mimi naomba tuingie sasa huko kwenye tasnia kabisa. Mwenendo wa game ulivyo, unaonaje kama Mbeya?
Mwenendo wa game ipi ya mziki?
Yeah.
Mwenendo wa game uko vizuri, afu hautabiriki sasa hivi. Mwenendo wa game sasa hivi hautabiriki. Unaweza ukashangaa tu mtu from nowhere, wakina Dogo Pattern, wakina huyu msanii wa Doto from Logorema, from nowhere tu mtu uko wapi huko akopo hajulikani hata na watu 10, lakini jambo moja tu likamuinua.
Dogo Rema.
Sasa hivi vitu havitabiriki. Unaweza ukawa ni msanii sasa hivi mkubwa na unafanya vizuri, lakini akaja kijana tu young talent kutoka kitaa akaja akakusumbua na ukatetereka. Kwa hiyo mwenendo wa game hautabiriki, haukaliliki, lakini of course uko strong, uko vizuri, na naona wasanii wanazidi kufanya vizuri, na sisi tunapenda hivyo, kila siku wafanye vizuri na vipaji vidogo vikuzwe, ili mradi tuwe na watu wengi sasa wa kuwanya pia, sio wale wale.
Kabisa. Miongoni mwa watu ambao wanasemwa sana kwenye tasnia ya Bongo ni Diamond.
Ndio.
Na tumemzoea yeye ni mtu fulani ambaye anakaa kimya. Hata ukimsema vipi anakaa kimya. Ila sasa hivi amekuwa yani kama amechoka hivi kusemwa.
Sasa hivi Hapana, hajachoka.
Naona ukimsema sasa hivi anakujibu kwenye Insta story.
Wala hajachoka. Na yeye pia si anakuta kwamba unajua Diamond ni ndo wale wale, ndo waasisi. Naweza nikasema hivyo kwenye upande wa mambo yao ya kimziki na nini. Kwa hiyo sio kwamba amechoka. Kwanza he knows anachokifanya, na nadhani ni mmoja kati ya watu ambao waga hata anawashauri wasanii wake na baadhi ya wafanyakazi wake wa pale uko WASAFI kwamba bwana, mnavyosema na Shilawadu nyie mezeeni tu, chukulieni hao wao wapo mzigoni, afu mwisho wa siku hiyo kitu inakuwa inawaongezea kitu fulani, kwa sababu unajua mnaga bad publicity at the end of the day, umeelewa eh? Ehe, kwa hiyo sasa yeye sasa hivi kuwajibu watu kwenye ma DM na nini, nadhani tu yeye mwenyewe pia si kama hivyo anaamsha. Yani tunachangamshana tu umo umo. Yaani sio kila siku atakaa tu kimya nini aonekane kama namna gani. Yeye mwenyewe pia sometimes anataka kuchangamka, kwa tunachangamshana, atamjibu MBOSSO, atajibu Shilawadu, atajibu nini hivyo, na sisi tutamjibu. Yani mradi tu yani mji uchangamke.
Mimi naomba niambie take yako kwa MBOSSO, unamuonaje sasa hivi? Naona kama kuna baadhi ya vitu vimetokea hapa majuzi kati kama kateleza na nini, mambo akaanza oh, alipotoka. Kuna mmoja kati ya chawa anaitwa Mwijaku alisema kwamba kule WASAFI wanataka kumpoteza kabisa na nini. MBOSSO mwenendo wake na alipotoka toka ametoka WASAFI mpaka hapa alipo sasa hivi kama Mbeya, unamwonaje?
Na MBOSSO nikwambie kitu kimoja. MBOSSO kuswala la kutaka kupotezwa na WASAFI, hilo mimi naweza nikaliwekea nikalilia Yamin na naweza nikaliwekea 100%. Ndugu yangu, hakuna mtu ambaye anaachana na wewe alafu unamuona kama ex wako labda eti umeachana naye alafu anaenda huko anafanikiwa zaidi alivyokuwa na wewe. Lazima kiroho kikuume. Huo ni ukweli, na sisi binadamu tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo sio kwamba eti labda WASAFI au Diamond na kina ZUCHU na nani na nani ambao wapo huko kwamba wakiona huko MBOSSO mara katoa mapawa mara manini mara mashow mara mabalaa yote yale, alafu kwamba wasiumie wasione kwamba, sababu mtu mwingine anaona huyu basi mbona ataonekana kama vile labda alivyokuwa na sisi tulikuwa tunampunguza spidi.
Au alikuwa afanyi hivyo vitu
Yani kwamba alikuwa anaonekana kama vile anabaniwa anapunguza spidi. Kwa nini alikuwa unajua kwa nini a explode ya block kiasi kile? Kwa hiyo MBOSSO jinsi ambavyo alivyojibishana na bosi wake wa zamani, sasa hivi ni msanii mwenzie, ni sawa. Umeona? Mwisho wa siku nao pia mtu takiwa kwa mnyonge hivyo mpaka yani unakuwa mnyonge, sababu yeye pia ni brand.
kabisa.
You understand? Kwa lile issue nzima ilivyotokea na hata Diamond mwenyewe alivyoamua kumjibu na nini na nini, fresh tu. Yes, at the end of the day wote ni wasanii wakubwa, kila mtu anatafuta ugali wake kwa kimpango wake. Hata MBOSSO mwenyewe pia anataka kufika level kama alizofika Diamond. Sasa atafika level zile kwa unyonge? Sio kweli.
Sawa. Nataka uniambie take yako kwenye hili. Wamefanya show juzi MBOSSO Simba Day na ZUCHU kesho yake akafanya Yanga Day. Nataka uniambie kwenye upande wa creativity, performance na kila kitu, nani alitisha zaidi pale? Maana kama watu wakaanza kuwashindanisha hivi.
Kwanza
Kuna huyu amekuja na magari kama Mad Max, alafu mwingine kaja na kuna maboga.
na mwingine kaja na mboga mboga, maboga.